Ndugu zangu waandishi wa habari, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyesimama pamoja nami toka mwanzo ulipoanza hizi mechi kombe si la Afrika. Mmepata vizuri. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu hiyo. Na kama mnakumbuka, toka nimeanza kutabiri juu ya mzunguko wa ligi ile kombe la Afrika, sikuwahi kupoteza unabii hata mmoja. Nabii zangu zote zilitimia, na mwisho siku Mungu akaniruhusu niingilie swala la nani huyu mchezaji Saito, nani anaitwa Saitoto, Fei Toto. Nijua nilishangaa sana. Unaona mchezaji Mtanzania ndani ya timu ya Yanga kufanyiwa filigisu nyingi. Mchezaji amesema moyo wake umeondoka kwenye timu ya Yanga, alafu viongozi
Wanamng'ang'ania.
Mfano ameingia akawa anafungisha magoli, inakuwaje?
Ndio maana nikajitolea kumwambia Fei Toto anipe bajeti ya kufungua kesi alikuwa anataka, nimepata ili mimi nilipe gharama zote. Baada ya kuchanga, nilichanga hela kidogo sana, lakini sikutaka nichange, nilipenda nisapoti gharama zote. Lakini ashukuriwe Mungu, nabii akiingilia jambo lolote linapata majibu. Nina kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta majibu juu ya sakata la Fei Toto. Nashukuru Mungu, limeisha. Imeisha hiyo. Imekwisha. Nabii akitia neno kwenye jambo lolote lenye haki linapata majibu. Naomba nimshauri Fei Toto, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kuingilia jambo hili na limepata mrejesho, yani majibu. Kwa hiyo nikuombe Fei Toto, unapokwenda kushiriki au kwenda kushiriki kwenye klabu yoyote ile nyingine unaokwenda, nenda ukazidi kuwa mwadilifu. Maombi yangu, dua zangu, sala zangu zitakuwa pamoja na wewe, na ikiwezekana nitazungumza na Mungu nione ataniambia nini, ili kwenye mchuano unaokuja natamani kuipandisha hiyo timu unaokuchukua wewe ndo ikang'ale na timu zingine zote ziwe chini. Natamani kuifanya timu ya Azam iwe juu. Natamani kufanya timu ya Biashara iwe juu. Natamani kufanya timu ya IF iwe juu. Timu ya Mbeya iwe juu. Natamani sana Simba na Yanga niziweke chini ya miguu yangu. Na ninaweza, mimi ni nabii. Neno la nabii ni sheria. Mnaweza mkanikataa mimi sawa, mkanitukana mimi sawa, kama mlivyonitukana, lakini hamuwezi kulipinga neno la kinabii. Kwa mfano, Yanga walipaswa kuchukua kombe. Narudia, natoka mwanzo nilisema Yanga naiingiza nusu fainali na inaenda kuchukua kombe, lakini watii wakaona, na nilitoa mawazo wachague, kama wataka kombe watoe milioni 20 kama sadaka, kama wataki basi. Ina maana wangechukua kombe wangechukua na bilioni 4 na milioni 7 juu. Ni watu gani msojo sama na sadaka? Wakakataa kutoa sadaka, wakakaa pembeni, wakapuuzia, wakaoga sawasawa na neno la kinabii. Yaani leo Yanga imekosa kombe kwa ajili ya point, ni kwa sababu ya dharau. Na niliwaambia kwamba Yanga wanapaswa kushinda magoli matatu, mawili angeshinda kule na ile moja ni matatu, ilikuwa ni lazima, lakini wamenidharau wakanipuuzia. Alafu leo najipa moyo kisa medali, na mimi medali ninayo. Nimeenda Dubai.
Na medali. Medali. Rais alitaka kuona kombe. Unajua rais alichokifanya ni kuhamasisha. Na mimi nikawaomba kwenye ile fedha ambayo rais anawapa, mimi nikaomba kila magoli na watabiri mawili, moja, matatu, yangu milioni 1. Watu mnapewa milioni 5, mkawa kunipa laki 5 ni dhambi, mkapuuzia. Mkaja milioni 10, kunipa milioni 1 naona ni dhambi, milioni 10, mkapuuzia. Mkaja milioni 20, mkaona kutoa milioni 2 ni dhambi. Sasa ni Mungu gani asiyekuwa na shukrani? Lazima umshukuru Mungu anayekufanyia wewe ukapata neema na kuendelea. Hey, mchungaji Mashimo, wewe ni nani? Umekuwa Mungu. Ye. Mimi ni mwana wa Mungu, man of God. Ndio wenyewe wana michezo, yaani watoto wa michezo. Mimi ni mwana wa Mungu. Lazima mjue kutenganisha. Nina kila sababu Fei Toto kumpongeza kwa kusimamia anachokiamini kwa habari ya maslahi yake mwenyewe. Concoration, kongole, goti. Asante Mheshimiwa Rais. Rais amezungumza, imetekelezwa. Napenda kuwapongeza viongozi wa Yanga kwa kutii agizo la Mheshimiwa Rais na kulifanyia kazi. Hongera sana Rais wa Yanga Engineer Hersi. God bless you na uongozi wote, mmefanya jambo jema.